Hanifa ambaye ananiliza katika moyo wangu sio Hanifa mwingine, Hanifa huyu ambaye mke wa kaka Kamugisha. Ndio mwanamke ambaye mimi nampenda na ndo mwanamke wa maisha yangu. Kwa hiyo imeniuma zaidi baada ya kuona eti yeye ndo mke wa kaka yangu mimi. Yaani nikikwambia mwanamke ambaye mimi ananiumiza kichwa ndo huyo mwanamke ambaye yuko hapa ndani sasa hivi, ndo yule nilikuta niko naye pale. Na ndo ametokea Mbeya. Na ndo mwanamke wa maisha yangu mimi. Unafikiri nafanyaje mimi? Na nilimuita pembeni kiustaarabu tu, nikamwambia mimi nakupenda Hanifa. Kwa nini unielewi? Kwa nini unipendi mimi? Kwa nini unanifanyia hivi? Lakini kashindwa kunielewa kabisa. Mimi naumia, sister, naumia sana.
Chumvi. Asi. Unachokisema ni kweli? Kwa hiyo kipindi kile ulikuwa unalia, unajitenga, ulikuwa unamlia huyu mwanamke?
Ndio dada. Mimi nakuomba dadangu, nakuomba nisaidie mimi Hanifa wewe wangu.
Chumvi, hebu simama kwanza. Ama kweli kuwa uyaone sio magorofa. Sasa
Naomba unisaidie.
ina maana lakini ambacho kitu mnaweza kukusaidia
Nisaidie dadangu.
kweli hapa pagumu.
Flower, hivi hayo ulioniambia ni kweli au eh? Mbona siamini?
Yaani mwenyewe nilihisi labda siko sawa. Yaani baada ya kuwasikia pale nilimuita mwanao mwenyewe kwa masikio yangu mawili amenithibitishia. Nilikuwa siamini pia mama.
Flower, nakuelewa wewe, usiwe kwa unanidanganya kweli. Chumvi kweli analia usiku na mchana eh? Kwa ajili ya mwanamke huyo wa kaka yake Kamugisha kweli.
Mama, we ni mama yangu. Kuna vitu mimi siwezi kukudanganya. Mpaka nakwambia mwenyewe imenipain from deep of my heart mami. Siwezi kukuongopea kitu serious kama hicho.
Yaani unavyoniona hivi naogopa, nafikiri naangalia picha lile la Kihindi lile lenye mizombi inatisha eh? Au naota nini? Naomba nikija kuamka basi sije kwa kweli njozi eh?
Basi nikupige kofi. Ukiumia utakuwa uote, usipoumia basi utakuwa unaota. Na labda tumuulize mkwe wako anawatakia nini wanao hapo ndani.
Flower, subhanallah, hivyo hii nyumba hii ni nyumba itakuwa jahanamu mm?
Unajua mama, kuna vitu vingine mimi na wewe tunatakiwa tuweke sawa. Mimi mwenyewe sielewi hiyo nyumba itakalikaje. Si unajua mapenzi yanavyouma mamangu.
Mimi nadhani wote tumekamilika leo hapa. Ndugu zangu, nimeitisha kikao hiki sio kama vikao vingine. Kikao cha leo hakina amani kabisa. Na yote kwa yote, mimi nadhani kila mtu anaelewa ni kwa jinsi gani nampenda, ni kwa jinsi gani ninavyohangaika kwa sababu ya familia yangu. Hivi mnajua huko barabarani na kuepana na mambo mangapi? Mnajua huko ninakokwenda na kuepana na mabaya mangapi? Lakini yote kwa yote, kwa sababu ya upendo wangu mimi kwenu. Nione familia yangu inafurahi, nione familia yangu inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kwa nini kwa upande wenu inakuwa tofauti? Kwa nini hamtaki kuonyesha upendo kwangu? Kwa nini kila mtu namthamini kwa kila hali anayopitia? Naomba mnisikilize vizuri. Mimi nadhani kuna upuuzi ambao unaendelea humu ndani, lakini nyote mmenificha. Mara nyingi Nimezoea kumkuta mke wangu amejibanza kwenye kuta mithili ya mjusi, wakati hili jambo mwanzoni alikuwepo. Naomba niwape angalizo. Endapo nitagundua mtu wa aina yeyote amehusika na hili, nitakachokifanya nakijua mwenyewe. Mimi nadhani hakuna mtu ambaye hajui kwamba ndoa yangu bado changa, hata miezi mitatu bado. Mpaka inafikia hatua mke wangu ananiambia tuame hapa nyumbani. Kwa nini iwe hivyo? Mimi nihame hapa niende wapi? Ingalia kwa mimi ndo nguzo katika familia hii. Naomba nipate majibu yanayohusika na hili swali. Flower, naongea na wewe. Umefanya nini mke wangu?
Kaka, ukisema basi mimi nimekufanya nini?
Nimekuuliza wewe. Ningetaka kumuuliza mke wangu ningemuuliza, ila nimekuuliza wewe. Umefanya nini mke wangu?
Mimi sijai hata kugombana naye kaka.
Mama, mimi nadhani sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Lakini katika hili naomba nipate jibu ambalo liko sahihi. Umemfanya nini mke wangu?
Baba.
Sitaki maelezo bwana. Umemfanya nini mke wangu? Chumvi, umemfanya nini mke wangu? Dogo nijibu.
Mume wangu.
Nyamaza. Alafu ninavyokuwa naongea na ndugu zangu sitaki uongee au utie neno lolote. Nimekuuliza wewe, umefanya nini mke wangu?
Bro, mimi sijamfanya kitu chochote. Na kama nimemkosea muulize, si huyo hapo huyo.
Kuwa na adabu. Na ninavyokuwa nazungumza, angalia niko kwenye wakati gani. Narudi kwenu. Mimi nadhani mnajua kwamba hii nyumba ni ya urithi. Nyumba hii kaiacha marehemu baba yangu. Hii nyumba inanihusu 100%. Kwa nini mnafanya upuuzi ambao haueleweki? Na ninasema vipi? Hapa hatuami. Na endapo nitagundua kitu chochote, nitakachokifanya nakijua mimi mwenyewe.
Kamwe mama, mimi siwezi kumuita Hanifa shemeji. Hanifa ni mwanamke wangu. Kamugisha kanibia mimi mwanamke wangu. Unajua kuna kitu ambacho najaribu kukiwaza kwa muda sana. Nawaza nawaza tena nazidi kuwaza kila muda. Na nagundua kwamba inawezekana Kamugisha atakuwa ameiba namba kwenye simu yangu, na ndio maana akampigia simu, alafu kwa kunikomoa tu ameenda kumuoa yeye, kwa sababu simu yangu mara nyingi alikuwa akiishika. Nisikie mama, mimi naumia, lakini pia namuheshimu sana kakaangu, sitaki nimkosee. Baada ya kumsifia mimi Hanifa wangu ni mzuri, pengine na yeye akamuona mzuri zaidi, ndipo akaamua kwenda kumuoa. Lakini Hanifa ni wa kwangu mimi, siwezi kumuita shemeji. Mama, kaa zungumza na mwanao, hamwache Hanifa wangu tena, ikiwezekana ampe talaka tatu kabisa, asiwe mkewe kabisa, ili mimi nije nimuoe. Na kama atakaidi kwenye hiki ambacho mimi nakizungumza, I swear wote mtanichukia, wote mtaona mtu wa tofauti sana. Bora nivae ngozi ya chui nitetee penzi langu kuliko Kuliko nikivaa ngozi ya nyani naumia. Na kama atakataa, mimi nitafanya kitu kibaya. Ipo siku mtakuja kuona maiti yake, na kama sio ya kwake, maiti yangu mimi, au kama sio ya kwangu mimi, basi mtakuta maiti ya Hanifa.
Chumvi.
Sasa hicho unachokita.
Mimi nimemaliza.
Hanifa.
Abe mama.
Hanifa, mimi mamako mkwe. Na ukiondoa mama mkwe, mimi mwanamke mwenzio. Hanifa, naomba nitakachokuuliza unijibu kwa ufasaha. Na ukinificha huna utakachokifanya. Ukinificha utakuwa umejikusanyia mwenyewe matatizo. Hanifa, nisaidie kwa hili, maana sasa hivi nyumba yangu haina amani. Nyumba imekuwa kama jahanamu. Nyumba haishi matatizo, kila siku malumbano, mimi silali. Kila siku ugomvi. Hanifa, nyumba yangu sasa hivi iko kama Iraki. Kila siku inapigwa mabomu. Kwa nini lakini? Leo nataka uniambie ukweli Hanifa. Kwa hiki nitakachokuuliza Hanifa, niambie, usinifiche. Kwa sababu utakavyoniambia naweza nikawa msaada kwako. Hanifa, niambie mwanangu. Hanifa mwanangu, ni kweli ulitembea na Chumvi mdogo wake Kamugisha? Hebu niambie ukweli mwanangu, utue huu mzigo.
Spaka on the beat.
Siwezi penzi alishiwi vioja jamaa, nini tampa?